Na mtazamaji, tuko kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Stand United. Kama unavyofahamu, Simba ndio wenyeji katika mchezo huu na ndio wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini Stand vile vile wanahitaji matokeo mazuri kwenye huu mchezo kwa sababu wako kwenye hali mbaya kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wao wana pointi 20, lakini pointi zao 20 ukiangalia mtu alioko nyuma yake, wawili wa nyuma yake ni watu ambao pia wako kwenye pointi ambazo zinawiana. Basi tutazungumza na mashabiki wa Simba tuwasikie wanaongeleaje kuhusiana na mchezo wao wa leo. Ukiangalia Simba wako on fire sasa hivi, wanapata matokeo mazuri sana. Unafahamu mchezo uliopita bwana hapa alimgonga Mbao FC goli 5-0. Na niko na shabiki hapa wa Simba. Kaka, unaitwa nani na unauelezeaje mchezo wa leo?
Mimi naitwa Mr. Idrisa kutokea mkoa wa Kigoma. Ni mshabiki wa Simba Sports Club. Simba mimi inapokuwa inafanya vizuri nasikia faraja. Na mchezo wa leo kupitia Stand United tuna uhakika kunyakua pointi zetu tatu. Kwani sisi tupo kileleni na tunachotarajia sisi ni kupata ubingwa.
Moja ya timu ambazo zina mabeki wazuri ni Stand United. Unafikiri leo kama Bocco atakuwepo, OKWI pamoja na Kichua ataweza kuvunja ukuta huo na kupata matokeo?
Ni kutokana na kikosi changu nilichojiandaa nacho. Kikosi changu ni kizuri na ndio maana kuhakikishia matokeo ya leo lazima nitapata pointi tatu muhimu.
Naitwa Idrisa. Simba kwa kifupi, msimu huu tuko vizuri, japokuwa huwezi ukamdharau mpinzani, lakini na kuhakikishia tutashinda. Ndio.
Tumeona kwenye mchezo ule uliopita John Bocco alikuwa hayupo, na leo tumeona pia Emmanuel Arnold OKWI naye alipata majeraha juzi na kuweza kutoka uwanjani akiwa anachechemea. Akikosekana kwenye mchezo wa leo, unahisi kwamba mtaweza kupasua ukuta wa Stand United na kupata matokeo kuweza kuwa vinara kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Timu yoyote, mchezaji yoyote first 11 anapopata injury kidogo inakuwa wasiwasi, lakini na uhakika kwamba Simba ina wachezaji wazuri, kwa hiyo watareplace nafasi zao wa watu wawili.
Naitwa Mohamed Ayubu, ni mshabiki wa Simba Sports toka muda mrefu sana. Nauelezea mchezo wa leo kwamba ni mchezo mmoja hapo mgumu sana kwa sababu Stand ina mabeki wazuri na kikosi chetu cha Simba Sports leo huenda tukamkosa Emmanuel OKWI, tukamkosa John Raphael Bocco, lakini na imani kwa sababu kikosi kipana kina wachezaji wazuri, tutapata matokeo mazuri, haina tatizo.
Kuna kitu kilijitokeza kwenye mchezo uliopita, tulimwona Said Ndemla alitolewa uwanjani na akawa ameonyesha hali fulani ya kutokumpa mkono mwalimu wake wa Simba ambaye ni Masudi Djuma. Wewe unalizungumziaje hili kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba?
Hiyo ni mojawapo tu ya mchezo kwa sababu hata wewe Masudi Juma mwenyewe wakati anacheza kwenye klabu yake hakuna anayopenda kutolewa ndani ya dakika za mwanzoni, kwa sababu tuliangalia ndani ya dakika kama 31 hivi akatolewa Said Ndemla na nafasi yake ikachukuliwa na Mzamiru Yassin. Lakini unapoonekana uwanjani haupo sawa, unahitaji kufanya hesabu ili timu ipate matokeo, kwa sababu timu inahitaji kupata matokeo.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanakuambia kwao pointi 3 ni muhimu. Wako wanaokuambia kwamba Stand ni timu nzuri, ndio maana ilikuwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Pia ni moja ya timu ambayo ina mabeki wazuri kweli kweli. Sasa hivi wana pointi 20 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Simba unaona wana pointi 45. Kuna distance ndefu sana hapo katikati. Lakini basi usisahau kama Shutikali TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, na hawa ndio wadhamini wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao ni Vodacom. Vodacom sasa hivi wana huduma yao ya kijanja mjini ambao ni Pindua Pindua. Pindua Pindua ni huduma ambayo inakupa unit ambazo unazipindua kwa matumizi ya dakika pamoja na bando. Pia inakupa SMS, Facebook na bure kabisa. Kupata huduma hii sasa unabonyeza nyota 149 nyota 01 reli na kisha unapinduka na huduma hii kijanja kabisa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Pia unaweza kunifuata kwenye page yangu ya Instagram official Domina Kinyaia.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.